Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha leo ambacho leo nataka nizungumze swala zima linalohusiana na maneno. Kwa namna gani tunaweza tukatumia maneno ili yaweze kutuhuisha, pia kwa namna gani tunaweza tukatumia maneno ili yaweze kutuua. Kwa neno lolote linalotoka linaweza likauisha au linaweza likaua. Linaweza likakutamkia laana au likatamka baraka juu yako. Kwa hiyo lazima tuweze kuchunga maneno tunayotamka. Ulimi wetu ni mdogo, lakini unaweza ukaharibu vitu vingi au unaweza ukajenga vitu vingi. Sasa kwa namna gani unaweza ukasababisha ulimi wako uweze kutoa maneno mazuri? Ni kwamba Biblia inasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana kwamba wewe ukianza kuwaza mambo yaliyo mazuri, wewe ukianza kutazama mambo ambayo yanatoa faraja, wewe ukiwa unatazama mambo au unasikia mambo ambayo yenyewe yanakutambulisha upekee ulionao, wewe pia ukiwa unasoma vitabu mbalimbali, unasoma nyaraka mbalimbali, unasikiliza watu mbalimbali ambao wanakuwa na mtazamo chanya juu ya haya maisha, moja kwa moja na wewe itaanza kujengeka ndani yako hali ya kutaka kuweza kuwa na zile taarifa ambazo ni chanya. Utajikuta baada ya muda kwamba wewe kila neno unalotoa inakuwa ni baraka mbele za watu, kwa sababu ndiyo ulionayo ndani yako, ndiyo ulioyajaza ndani yako. Unajua upekee ulionao, unajua kipi inabidi ufanye, unajua kwa nini upo kwenye hii dunia. Hiyo itakurahisishia sana neno utakalokuwa unatamka kwa mtu yoyote liwe ni baraka kwa hiyo mtu, kwa huyo mtu. Lakini upande mwingine, kama wewe unakula taarifa ambazo hazikuonyeshi upekee wako, wewe unakuwa unaangalia muda wote vitu ambavyo havikujengi akili yako, vitu ambavyo havikupi utambulisho wako, unasoma vitabu au nyaraka ambazo hazikuelezi upekee ulionao, hazikuelezi faraja ambayo unayo ndani yako, ambayo umebeba, haikuelezi kile kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ina maana kwamba maneno utakayotamka kwa mtu yoyote yule itakuwa ni maneno ya kuua na si maneno ya kujenga, kwa sababu wewe mwenyewe kama utashindwa kujitambua, utashindwa kuelewa upekee wako, umekosa muda wa kujitambua wewe kama wewe, huwezi ukatambulika kwa wengine. Hiyo nadhani tumeeleweka. Lakini ili watu wakutambue ni yale maneno yako, unaongea vipi na watu, kwa sababu yote unayoyafanya yanatoka ndani yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu mzuri, na kusisitiza sana, tuko bado mwanzoni wa mwaka, hakikisha maneno unayotamka yawe ni maneno ya baraka, yawe ni maneno ambayo yanajenga, yawe ni maneno ambayo ni chanya. Uwe ni mtu ambaye unataka kuona mafanikio, unataka kuona mabadiliko chanya kwenye jamii yako au kwenye dunia kiujumla. Na mabadiliko hayo yatatokea pale tu ambapo wewe utaweza kujijua utambulisho wako ni nani. Ukishajijua utambulisho wako ni nani, ukaanza kupata taarifa ambazo ni sahihi kwako, ambazo zinakusaidia kuweza kukua, zinazokuelezea upekee ulionao, zinazokutia hamasa ndani yako, ina maana kwamba wewe utaanza kutamka maneno ambayo ni ya baraka kwa watu. Na ukitamka maneno ambayo ni baraka kwa watu, ina maana watu wengi zaidi watakuhitaji kuweza kusikia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu mpendwa mtazamaji, zingatia kusikiliza video ambazo ni nzuri, taarifa ambazo ni nzuri, soma vitabu ambavyo ni vizuri, ambavyo vinajenga, vinakuimarisha ndani yako, ili tuweze kuisaidia hii jamii iweze kutoka kwenye hili tatizo ambalo watu wanapokuwa wanatamka maneno ambayo si sahihi kwa watu wengine. Nimeanza na wewe, sijazungumza na mtu mwingine, lakini wewe una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubadilisha jamii. Kwa namna gani? Ulimi wako unatumiaje? Mdomo wako unautumiaje? Ndugu mtazamaji wangu, kwa hiyo Mungu atusaidie katika kuweza kuimarisha namna tunavyoweza kutamka maneno ili yaweze kuwa baraka kwa watu. Barikiwa sana. Amen.